Yesu asifiwe.
Amen.
Cha kwanza kabisa unapoingia kwenye maombi na unaponena kwa lugha, yaani usiwe na cha kumwambia, yaani nenda tu wewe sema ngoja nikamwabudu tu Mungu, nene kwa lugha. Ukifika pale kwenye kiti utaanza kuambia cha kufanya, ataanza kukufunulia wakati unanena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo wakati unanena tayari uko kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, utapokea ambukizo la mambo ya kiroho. Kuna vitu tu unaanza kuvijua, anakufanya unafanana naye kwa sababu kwenye uwepo wake. Yaani usikatae siku zote, ukiomba hivi vitu lazima vitokee. Cha kwanza kabisa ni ambukizo la karama za Roho utapokea, unaipata kutoka kwa Roho Mtakatifu unaponena kwa lugha. Nitakwambia baadaye unazipokea, lakini baadaye zinatakiwa zifanyweje. Kingine utakachokipata, utapata maono. Kwenye kuomba tu unapokea maono. Kwa nini unapokea maono? Kwa sababu maombi ni barabara na njia ya kuingiza rohoni. So you cannot receive visions from a spiritual realm if you are not in that road, if you are not in the place of prayer. Kwa hiyo tunapokea maono, visions. Ukitaka kupata visions, wewe unaomba, utazipata kwenye kuomba. Unajua ni vision gani napata mchana na usiku, hata mchana nyingi tu. Kingine unapata maelekezo ya Roho Mtakatifu, sawa eh? Au mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kwenye maombi hapa kwa mwongozo. Saa nyingine unakuta kwa biashara yako unaifanya, unapewa mwongozo, fanya hii, fanya hii, fanya. Cha tatu, mwongozo wa Roho Mtakatifu, spiritual guardians, spiritual guardians. Unapata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Cha nne kwenye maombi, yani maisha yako yote unapoomba maombi yote ujue vitu. Ukitaka kuvipata hivi tunavyokuambia, ujue kwamba vinapatikana kwenye maombi. Cha nne kwenye maombi kuna kitu kinaitwa huduma mbalimbali. Kuna huduma na karama tofauti, sawa eh? Spiritual ministration. Tunaposema huduma, huduma sio kanisa lile, sio mtu. Huduma, the service the person is providing, lakini kile kinachotoka ndani ya mtu. Na huduma, tunaposema huduma mbalimbali, maana yake utaanza kuniona mimi, kunidefine mimi kama mtumishi wa Mungu kwa vitu ninavyovifanya kwa ajili ya kutumika kwa Mungu. Kama unavyoonaga tunafanya hapa, labda tunatoa pepo, tunafanya nini, tunaimpart sijui nini gani. Ukienda kwa sehemu nyingine wana mtindo wao na nyingine wafanya. Zile ni ministrations, spiritual ministrations. Where do you get them? During prayer time. Spiritual ministrations. Hii kuona unayesema ni huduma, kuona kulocate kitu cha mtu, kuona hivi, kufanya sijui kitu gani, hiki kimekaa hivi, ni spiritual ministration. Makanisa mengine nao watumishi wengine wapo, wengine hawafanyi hivyo. Maana yake wana ministration nyingine. Kuna mtu ananielewa? Wana huduma nyingine wanatoa, sio kwamba hawamtumikii Mungu, wanamtumikia Mungu, lakini wana huduma nyingine wanaitoa. Kwa hiyo huduma ziko mbalimbali, utendaji nasema, lakini roho ni yule ile, tofauti na karama. Ministration hii inatokea tu pale ambapo, yani hii inaonyesha tofauti jinsi nguvu ya Mungu inaweza kafanya kazi, ikamanifest kwa mtu ikafanya kazi. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinne vinapatikana kwenye maombi. Kama unataka kuvipata, tengeneza mfumo wa maombi kwenye maisha yako. Vinafanyaje kazi? Vinahitaji sasa uwepo mkono wa mtu, mkono wa mtu wa kuactivate, wa kufanyaje, wa kuvigusa vifanye kazi. Amesema hivi, mbingu ni mahali pake, sio dunia amewapa nani? Wanadamu. Hata karama unazozitaka, vipawa unavyovitaka, kuna wanadamu wako duniani, so long as wako duniani na unataka vikae duniani, ufanye navyo kazi duniani, vimepewa kwa mtu, vimewekwa kwa mtu. Ndio maana tunapoenda kwenye makanisa wanaojifahamu, tutakwambia fanya submission ili iwe rahisi kwako kupata kitu fulani kutoka kwetu, kwa sababu naamini vinatoka mbinguni. Havitoki mbinguni, Mungu alishaviachilia, viko kwa watu. Ndio formula ya Mungu ilivyo, wana wa Mungu, msiwadanganye kabisa. Ndio maana impartation sio kwamba tunakuja kuleta vipya. You have them, imeshawekwa ndani, they are still already in the spiritual realm, but for us we are coming to call them. Tunakuja kuviita, tuambie amka, toka huko ndani uliko, anza kujidhihirisha. Na vingine ambavyo havipo tunavyo sisi, tunatembea navyo, imeshaanza kudhihirika kwetu, tunakuambukiza, vinaingia tena ndani yako. Lazima utengeneze hamu kwamba I need something, naonaga vitu fulani, naonaga naombea watu wanaanguka chini, lini idhihirike? Mzee, bila kuwekewa mkono haitakaa idhihirike, bila impartation haitakaa idhihirike. Inaitwa ambukizo, sawa?
Amen.
Baada ya maombi usiende kama ulivyo unaenda maombi, una control tabia yako. Hata kula, unakula kwa discipline. Umetoka kwenye maombi, umepata ambukizo la mambo ya kiroho, unaenda pale barabarani pale, unachukua dagaa, unanunua, unaanza kupigia kila sehemu yani. Wana wa Mungu, zina manyunyizo zile, zinakuwa hicho kitu ndani. Kwanza unaponunua kitu kiangalie kwanza. Yaani ruhusu roho yako iridhike kwamba nikichukua hiki sitapata madhara, kwa sababu vingine vinakuja kunyamazisha nguvu yako yani. Vinafunga nguvu yako. Yaani vyakula unavyoona mtaani huku vingi vingi vingi.
Ni vyakula vya maagano. Wengi wameenda kwa waganga, wanataka biashara zao zifanikiwe. Hata matunda anauza, maziwa, sijui vyote vina maagano ya kiganga. Sasa ukila wewe ambaye haufanani ule ufalme, vinaenda kuziba nguvu yako. Kila sehemu unapita sehemu uchukue vitu ule. No, no. No. Ndio hatari kubwa sana inauaga nguvu za Mungu. Ruhusu roho yako iongee. Hata kama ulikuwa unanunuaga sehemu unamzoea mtu, lakini ukishafika haleo kama ile, nenda siku nyingine uende kwa muulize roho ya Mungu, ninunue hapa. Kwanza nikishakuangalia nikikuta mapete yako yale maana ala ya lamsi. Mapete yana macho macho huko makubwa makubwa sijui nini. Yaani unaona maana ni mapepo yako umevaa majini, mimi nikupe hela ya nini? Wala sikishiki kitu chako. Wana wa Mungu, yale mapete ni majini yale. Pete za majini za maagano. Yale makubwa yote, alafu unakuta ina jicho jeusi, kwa jicho ya jicho sijui nini, nyekundu au jeusi au vingine vya Tanzanite. Kaa mbali na wale watu wewe. Hiyo ndio namna ya kumaintain moto wako, kutembea na moto wako, kumaintain vizuri discipline. Kwa nini ambukizo ni muhimu sana? Ni muhimu kwa sababu kuu mbili. Sawa? Tunayemwabudu ni roho. Ili tuweze kumwabudu katika roho na kweli, tunabidi tuambukizwe roho wake. Sasa wale walio kwenye mwili wanaomwabudu inabidi waambukizwe roho wake. Yaani roho wake aje aingie ndani yetu, aishi na sisi. Atuwezeshe tumwabudu. Nimesema tunayemwabudu ni nani? Ni roho. Hatuwezi kumwabudu tukiwa mwilini hivi, lazima tuwe roho. Lazima roho yake aingie ndani yetu. Sawa, hatuwezi kutusaidia kuja kwake, kutuleta kwake. La pili, tunamtumikia Mungu. Mungu tunayemtumikia ni roho, na hatumtumikii kwenye mwili, tunamtumikia kwa roho zetu. Kama unamtumikia Mungu kwa mwili wako ni bahati yako mbaya, lakini tunamtumikia Mungu kwa roho zetu. Unapoimba unaimba kwenye roho, unapoomba unaomba kwenye roho, sio mwili unafanya ile kazi. Ndio maana mwili unapambana na wewe sana, hata usiimbe, hata usiombe, unakuwekea mambo fulani magumu, kwa sababu roho yako ndio inayemtumikia Mungu. Roho yako inamtumikia Mungu aliye roho. Roho inamtumikia roho mwingine. Roho aliye mkuu anatumikiwa na roho mdogo. Kwa hiyo tunamtumikia Mungu kwa roho zetu. Ndio maana impartation ni muhimu sana. Roho wa Mungu muhimu kwa sababu tunamtumikia Mungu aliye roho. Tunamtumikia kwa roho zetu. Ili uweze kumtumikia vizuri, roho yako inabidi ambukizo lake. Cha tatu, kuwa roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ndio anayebeba upako, ndio anayebeba nguvu. Sawa eh? Kila kitu tunachokifanya Roho Mtakatifu anahitaji, sawa, kukitakasa. Kwa kuwa Mungu ni mkuu mno. Mungu ni mkuu mno. Sawa eh? Na ni mtakatifu sana. Sasa chochote tunachofanya, ila ambukizo linalomaanisha upako. Upako ule unasaidia kusanctify maneno yako unayomuomba Mungu, ile ibada yako inakuwa nzuri, imetakaswa, yani upako umeifanya ikawa nzuri kwa Mungu. Ndio maana maombi yako yanaweza yakaonekana ni manukato mazuri mbele za Mungu, lakini because of sanctification of Holy Spirit, Roho Mtakatifu ameyatakasa. Hayasikiki kwa Mungu kama hajatoka ndani ya ile roho ambayo imetoka ndani yako. Ile roho ndio inayafanya yanakuwa makamilifu. Ndio maana upako ni muhimu sana. Ni mojawapo kitu ambacho upako unafanya kwenye maisha yetu. Kumbuka unamwendea aliye mtakatifu sana, ambaye hata alipokuwa anakuja duniani aliandaliwa mtu mwingine kutoka mbinguni, hajaanza kutangaza kwamba mtu fulani anakuja wampokee, wajiandae kumpokea, kwa sababu ni mtakatifu sana. Sasa roho yako nayo inahitaji kujazwa Roho Mtakatifu, kujazwa upako ambao upako Roho Mtakatifu atasaidia yale maneno unayoyaongea. Ndio maana Roho Mtakatifu anaishi na wewe, anayachuja, anayachuja, anaona hili sio sahihi, hili chafu, anayafanya yawe matakatifu ndio aende mbele za Mungu ayapokee. Tamani vitu kama hivyo. Haleluya.
Amen.
Naomba tusome kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 8. Haleluya.
Amen.
Sio kwamba Mungu apate kuwapa karama za rohoni ili afanye hivyo. Kwanza, cha kwanza amesema anamshukuru Mungu. Sawa? Mungu anayemwabudu kwa roho yake. Furaha yangu na furaha ya Yesu ni kwamba wewe umeimarika kwa imani yako, unajulikana. Yaani kwa imani ijulikane. Yaani ukienda Kagera au ukienda Sumbawanga, kwa hiyo imani ulionayo watu wajue kwamba huyu mtu ana imani. Wanajua huyu mtu ana Yesu, huyu mtu ana Mungu, huyu ni tofauti na sisi. Hapo ndio Mungu anafurahia yani. Mungu anaona kwamba I have someone on the earth. Yaani Mungu anafurahia na mtu duniani ambaye anailinda imani yangu na anaitetea, anaieneza imani yangu. Sasa kueneza imani yangu sio lazima hata useme, ila tu kujionyesha kwenye ile imani, kuonyesha watu kwamba mimi ni wa Yesu, mimi naombaga hivi. Hivi ndivyo ninavyojua kuomba, hivi ndivyo nilivyofundisha kuomba, njoo tuombe. Hey, Bwana Mungu, yani Mungu anakuona bonge la hatari. Ila umeenda pale ukuta watu wana hajui hata kuomba, hajui nini, alafu yani hata uombi unaona jificha, unakaa kama wao wanaomba.
Imani yako haijulikana mahali popote. Wakati Mungu anataka imani yako, imani yake through Jesus Christ, dunia yote ijue kwamba kuna Yesu, imani ya Yesu iko hivi. Imani Yesu alifundisha watu hivi. Yesu anataka hivi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia hicho kitu eh?
I make gospel.
Kwa hiyo kwanza tunaitumikia nini? Tunamtumikia Mungu. Ehe. Kwa injili ya Yesu Kristo. Injili ndio inayoajiri mtu, sio?
Amen.
Only to speak about Jesus. To speak about Jesus. To speak about Jesus. Yesu anaponya. Yesu ni Mungu. Yesu Mwokozi. That's all. That's about the gospel. Kwamba Yesu alikufa, akafufuka, amekaa kuume kwa Mungu Baba. Alikuja kufa msalabani kwa ajili yetu. Ndio injili. That's about the gospel. Kwamba kuna mtu alizaliwa duniani, hakaja, sawa eh? Kuja kufa kwa ajili yetu sisi. Baada ya kufa kwa ajili yetu, akapalizwa akarudi mbinguni kwake. That's gospel.
Amen.
Hallelujah. Kwa hiyo tunaitumikia injili hiyo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So may I to come to you so I may impart you some spiritual gifts so that you may be established. What makes you, what establish you in the spirit? These gifts, spiritual gifts, zile karama, ambukizo la hizi karama za Mungu ndizo zinazokufanya wewe unakuwa rohoni, ndizo zinazokufanya wewe unakaa kwa Mungu, ndizo zinazokufanya hautoki uweponi mwa Mungu, ndizo zinazokufanya wewe unatamani Mungu saa zote. Unamsikia Mungu, unapita mahali fulani, unasikia kitu fulani hakijakaa sawa, spiritual gift inaongea ndani yako, inakufanya hiki na deal nacho namna hii na hiki na deal nacho namna hii. That's Paul wanted to impart to them. Sio kwamba Mungu akaimpart. Paul, he has them. Paul anazo. Anajua anazo. Ndio anaenda kuwapa yeye. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anazo karama. Yeye ndio anatoa karama. Tunasema za Roho Mtakatifu. Lakini ziko ndani ya mtu saa hiyo. Hajasema nikawaombee mbinguni ili mpokee hizo karama. Naomba tena tena kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 36. Ezekiel 36 wa 25, 26, 27. Lazima uelewe kwamba Roho Mtakatifu kazi anayofanya kwenye maisha yetu sana ni analeta ile tunasema conviction, yaani kuleta toba, kuona kwamba hapa tunakosea. Sasa hiyo alikuwa anajua kwamba Roho wa Mungu ile kipindi Roho wa Mungu alikuwa akae ndani ya watu miaka ya zamani, lakini akatabiri kwamba kuna nyakati zinakuja ambako Roho wa Mungu hatakaa ndani yetu. Lakini kabla hajakaa Roho wa Mungu atatutakasa kwanza. Akishatutakasa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Lakini huyo Roho wa Mungu anayekaa ndani yetu atatusaidia sisi, sawa? Na kutuwekea, anaposema moyo wajue, maana yake kuna uzito fulani tunawekea kwenye maisha yetu. Tuwekee wepesi. Ugumu, unaona mtu nafsi haina changamko, haina nini, ile sio Roho wa Mungu akiingia kuna kitu anakiweka, kuna wepesi anaweka ndani yetu. Hata kazi tunazozifanya sio lazima tustruggle sana tupate maisha. Yaani hatuhitaji kutumia nguvu nyingi sana ili tuyapate maisha mazuri. Ila yeye anarahisisha. Unaweza kufanya kidogo, yani akakuelekeza tu sehemu ambayo unatumia akili nyingi, akampita pale, likatokea jambo kubwa sana, likafunua maisha yako. Ndio kazi yake. Kwa mtu anamuita mafuta, Roho Mtakatifu mwingine anamfananisha na mafuta, yanalainisha mambo, yanalainisha maisha. Haihitaji kutumia nguvu nyingi sana. Yaani unakuwa tu akikuelekeza, akikupa maelekezo yake, akikupa spiritual guidance, utapita njia unayopita, utakutana na muujiza ambao unakupeleka na vizazi vyako yote. Ndio utajua tofauti ya Mungu, Roho wa Mungu alivyo, na tofauti ya maisha yetu tulionayo. Kama hayupo, utakujikuta kuna ugumu tu. Ndio kazi ya Roho, ndio kazi ya mafuta ya Mungu, ndio kazi ya nguvu za Mungu, kuturahisishia sisi vitu ambavyo hatuwezi kufanya kwa akili hizi. Sawa, with human comprehension tukafanya na vikaonekana. Ndio anaotoa moyo mgumu ulioko ndani yetu, alafu atakuwa Mungu wetu milele. Roho wa Mungu akishaingia ndani yako hatuachagi. Sisi tunamwachaga lakini hatuachi. Anakaa na wewe saa zote, amekuja kukusaidia, akae na wewe maisha yako yote, akuelekeze, aongee na wewe, akwambie pita hapa, pita hapa, pita pale. Sisi tumeomba kwa ajili ya utukufu wake. Mungu anafurahia tunapotembea, tunapofanya vitu vikubwa ni kwa ajili ya utukufu wake. Baada ya mtazamo huu, kubadilisha akili, kufikiri hivyo, kupokea hivi vitu, sasa vina unapotembea, jua kwamba nimebeba kitu cha thamani, jua nimebeba kitu cha thamani, nimebeba kitu cha thamani, nimebeba kitu cha thamani. Yote anayekuja maishani mwako, anayekuja maisha, angalia kuna kitu nimekibeba, wamekuja kukiharibu Amekuja kufanyaje? Bwana Mungu, maombi sio ishi kupokea. Maombi unapokea vitu vingi, yanaharibiwa na baada ya mfumo unavyoishi baada ya maombi. Ukijisahau kidogo tu, anatokea jamaa kwenye, unakuta kwenye ulimwengu wa roho umepotea kitu. Kuna nguo imeibiwa, kuna kitu unaibiwa. Ile sio kitu cha kunyamaza. Kuna kitu umepoteza pale. Bwana Yesu asifiwe.